Askari mwendazake Caroline Kangogo iliyopangwa kufanyika kesho italazimika kusitishwa baada ya shughuli ya uchunguzi wa mwili uliokuwa ufanyike hii leo kuahirishwa. Babaye mwendazake alikuwa na uchungu mwingi alipozuiwa kuchukua mwili wa mwanawe na maafisa wa upelelezi licha ya kungoja kwa zaidi ya saa 5 ili mwili ufanyiwe uchunguzi. Kwa mara ya kwanza tangu Caroline Kangogo kudaiwa kujitoa uhai nyumbani kwao, familia ilitoa kauli yao kwa maafisa wa polisi katika eneo la Iten. Hata hivyo, familia iliwashutumu maafisa wa upelelezi wa jinai kwa kuwazungusha hata baada ya kukubaliwa kuendelea na mipango ya mazishi yaliyostahili kufanyika kesho Jumamosi nyumbani kwao Nyawa, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Familia inadai kuchezewa mchezo mchafu.
Lakini waniambia leo tufanye postmortem leo leo. Nimekuja tangu saa 4 mpaka saa hii. Alafu wanasema sichukui mtoto yangu. Nataka hiyo mtoto yangu nipewe leo, hata kama ni usiku.
Tumefika hapa tumewangoja mpaka tukaamua kuwapigia simu. Wakatuambia kuna senior government pathologist anatoka Nairobi na ndege anakuja kutusaidia kutumalizia hiyo story leo. Saa hii ndio tunapata habari kwamba ati sasa wamesema ati sasa haitawezekana tena, na kila kitu tumefanya, tumechinja ng'ombe nyumbani. Sasa all preparations are made, we are only waiting for the body tuchukue tumalize hiyo shughuli kesho.